Asanteni sana, mbarikiwe. God bless you.
Pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi ametoa hiyo pesa yote kwa
Hey, guys, jana nimetoka kuambia hii story. Ndio hiyo mambo sasa. Ndio hiyo mambo. Jana niliwaambia tu vizuri, kuna uwezekano kwamba William Ruto ako behind hii story ya Raphael Tuju's property in Karen. Enda uangalie video yangu ya jana jioni ya mwisho. Niliposti saa 4 usiku. Sasa kama kuna kitu nitarudia kuambia, impeaching Rigathi Gachagua, it was just a huge blunder ambayo William Ruto aliamua kufanya. Hakujua itakuja kumzika. Hakujua itakuja kumzuia kuingia mamlakani come 2027. Hakujua hiyo kitu kitakuja kumsumbua until I serve Kenyans for one term only. Hakujua. Lakini angejua hange impeach Rigathi Gachagua hiyo wakati. Alijikosea na kuambia. Sasa Rigathi Gachagua, the former deputy president, mimi huwa napenda the former deputy president, yani truthful man. Jamaa ameamua kupeana majina ya kampuni zote ambazo William Ruto anazi-own hapa nchini Kenya. Na ameamua kupeana pia zile properties ambazo William Ruto ametarget, tukiwemo na ile property ya Raphael Tuju. Anatumia mtu anaitwa Chebet kununua hiyo property pale Karen. Niliwaambia na huwa nawapatia example moja upande wa Bungoma County. Pale Bungoma County, pale Kanduyi kuna building inaitwa Jadelika Hotel. Na sasa ile Jadelika Hotel hapo hivyo William Ruto alitumia mtu akanunua hiyo plot akajenga, but ni mali yake. Na ndio maana unaona pale uwanja ndege pale ukielekea town kutokea Kanduyi ukiingia na njia ya katikati ya Usi, pale kuna kitu inaitwa uwanja ndege. Hiyo uwanja ndege saizi wanajenga mall pale. Wameachana kujenga affordable houses upande wa pale Muslim. Hawajengi saa hii. Kitu inaendelea ni mall fulani inajengwa pale, William Ruto and Governor Lusaka. And that's why wakati Rigathi Gachagua anatuambia jaribu kupay attention, usikilize. Siku moja utaona mtu anakuja anabisha kwenyu, anataka kubai shamba, kumbe ametumwa na Kasongo. Yaani yeye anataka ku make sure kila mahali yeye yupo. Sasa tuangalie Rigathi Gachagua venye anapeana hii list. Venye anapeana hii list. You are going to be shocked. Yaani I'm sure William Ruto ako na wasiwasi place yako saa hii. Ako na wasiwasi. Juu watu wamekuwa wakikimbizana na hii story ya Raphael Tuju. Yeye amenyamaza tu. Kutaka kujua William Ruto ni mjanja. Yeye huwa ananyamaza wakati kitu fulani inaendelea. Wakati impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa inaendelea, jamaa alikuwa amenyamaza kwa innocent kabisa. Huwezi jua ni yeye ana engineer na ndio amefanyia Raphael Tuju. Sasa natumia mtu ndio yeye achukue hiyo shamba. And show and like ya video tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana kwa hizo likes, asanteni kusupport hii platform. Without you singekuwa place nimefika sai. Can you listen to Rigathi Gachagua?
Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Anajenga university in Eldoret, so anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo, aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali Inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo, ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa KCB na National Bank. Hiyo bank every day inatengeneza milioni, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet.
Umesikia guys? Hiyo ni dangerous information Rigathi Gachagua amejaribu kuachilia na ikawa ni kama itoshi. Kwa hii video you're going to be shocked. Unajua ile game Rigathi Gachagua anapangia William Ruto, William Ruto pia saizi hajui hata chochote chenye inaendelea. Angalia leo Rigathi Gachagua alikuwa Murang'a, place inaitwa Gatanga. Fred Matiang'i alikuwa Murang'a, place inaitwa Waithaka. Edwin Sifuna alikuwa Meru. Na the reason is that they are trying to campaign against President William Samoei Arap Ruto. Sasa unishike vizuri. For example, Rigathi Gachagua amekuwa Gatanga. Then akitoka pale, Fred Matiang'i aingie pale. Rigathi Gachagua aingie Waithaka, place Matiang'i alikuwa. Then Edwin Sifuna, after Rigathi Gachagua amechomoka pale, Edwin Sifuna pia aingie pale. Na language wanaongea ni moja tu, huyu jamaa ametuumiza, huyu Kasongo. Sasa nani huyo mwenda wazimu atatembea na miguu zake 2027, akitembea na kitambulisho yake, akitembea na kura yake, akienda polling station kwenda kupigia William Ruto? Nani huyo mjinga? Wakati watu watatu wameingia, wa kwanza ameingia amekuonya, wa pili ameingia amekuonya, wa tatu ameingia amekuonya. Wewe ni nani huyo? Wewe ni nani? Ndio nakwambia come 2027 William Ruto anaenda nyumbani. Yaani itakuwa history. Unajua pia wanasema ni maajabu sana tujawahi iona. Hakuna rais Kenya ameongoza one term. Itakuwa history. Hata parliament, unajua nilikuwa nawaambia tu mapema sana. Kwanza niliwaambia kama imebakia siku mbili kwa platform zangu, nikasema parliament Gen Z wanaenda ku occupy. Hakutakuwa na amani pale. Na kufikia saa 8 tarehe 25 mwezi wa 6 2024, Gen Z walikuwa washaingia parliament. Ikawa history. Na ndio maana history inaenda kujirudia 2027. William Ruto anaenda term moja. Unajua, acha nikupatie hopes. Na pia wakati nakupatia hopes, enda uregister kama mpiga kura. Usikae pale kungojea. Hakuna mtu atapeleka William Ruto nyumbani kama sio wewe mwenyewe unaniangalia. Enda uregister kama mpiga kura. Tutoke saa 12. Tuende pale, tupige kura, tungoje kura zetu. Kwanza wacha nikwambie, mimi nitakuwa tu kwa tallying center. Kama ni Bungoma, napigia kura, but now saizi unajua game ya William Ruto, tumeanza kusikia kwamba anapanga, kama umeregister kama mpiga kura Nairobi County, ukienda kupiga kura hiyo siku utashtukia wewe upigi pale kura, umepelekwa Busia ama Eldoret. Sasa hauna means za kufika pale na kupiga kura, umeona? Lakini without it, twende tuhakikishe tunapiga kura na tunapeleka Kasongo nyumbani. Na ndio maana nataka usikize Fred Okengo Matiang'i telling William Ruto very very clear that kwa taarifa yako, we are going to work with Gachagua and Edwin Sifuna. Nakwambia na nilikwambia ile serikali itaundwa come 2027 kando na President William Samoei Arap Ruto, then Fred Matiang'i akiwa ndani, hii mali yote William Ruto alikuwa anapora itarudishwa. Kama alikuwa anaibia wananchi, alikuwa anaibia viongozi, kila mtu atakuwa na nafasi ya kuwa na mali yake. Na mambo ya corruption utakuwa unasikia tu sijui, oh, CS wa health amekuwa fired, CS wa education ametolewa kwa sababu wanalala. Yaani mambo yanafanyika. For example, saizi tumepoteza 11 billion, tumepoteza 50, but Kasongo anasema forget about it. Yaani ndio mtambue ya kwamba William Ruto anajua chenye inaendelea. Hizi pesa zikipotea hivyo, yeye anajua. Yaani zinaenda kwa akaunti yake maybe.
Unajua kama zingekuwa zinaenda kaunti yake, angekuwa ameanza kudeal na huyu CS wa health Aden Duale. That's why tunahitaji Matiang'i, hata kama hatakuwa rais, lakini akuwe ndani ya hiyo serikali. Can you listen to this man? Unajua huyu jamaa hatakangi mchezo.
Let us have confidence and faith in ourselves kwamba hata sisi tunaweza kutengeneza mambo yetu iwe sawa. Pointi yangu ya tatu ni hii. Tuko katika hali hii ya kubadilisha uongozi wa nchi yetu, na nimesema hivi, wenzangu katika upinzani, sisi sote tuko pamoja, na sisi tuliamua tutakuwa katika multi-party democracy. Kwa hivyo hivi vyama vyote vya upinzani tunafanya kazi, tunatembea tukiwa pamoja. Hata leo asubuhi nimeongea na Mheshimiwa Gachagua. In fact, wakati nilifika hapa asubuhi nimeongea na Mheshimiwa Gachagua kumwambia tuko na yule mkutano wa Gatanga, mimi nitaenda Wetheka first, nikimaliza kutoka huko nitakuja kushirikiana na nyinyi niwapate mahali mmefikia, kwa sababu sisi sote tuko timu moja. Nimeona wiki hii na wiki ingine iliyopita, kwa sababu tumeenda na Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, sisi wote timu moja na Martha, tulianzia Embakasi kanisa, tukaenda Kisii tukapiga siku 3 hapo, tukarudi hapo tukakuja Nakuru, tukaenda kumalizia Kiawara huko Nyeri. Sasa watu wameanza hapa kutetemeka, nimeona wameanza sasa story nyingine kujaribu kutugawanya, kusema oh sijui mimi, kwa sababu they were thinking that we would never work together. I have bad news for you. We are going to work together. Na hiyo porojo yenu na propaganda yenu, shauri yenu, you think you are going, I'm not going to work with Gachagua. I am declaring you, I am going to work with Rigathi Gachagua. Yeah. And I will work with Kalonzo Musyoka, with Martha Karua, with everybody. Tuweke nchi yetu yote pamoja. Sasa wewe kama una shida yote, enda utafute Bishop Gichere akuombee. Sisi, yeah. We are going to work together. Because wananchi wanataka tufanye kazi pamoja. Ama namna gani wananchi? Unataka tufanye kazi pamoja. That is how we are going to help our country. Point yangu ya nne. My brother, the PA to Honorable Ndindi Nyoro, msalimie sana. It's one of those MPs I admire, he's a good friend of mine. Na hiyo maneno yote umesema, mimi ni mwerevu nasikianga sana. Nimesikia. Nimesikia niko na wazee hapa, nitakuja tu usiku siku moja niombe hapa na Bishop Gichere watatupanga. Mimi hakuna iko. Hiyo ndio, that is the way we are all thinking. Tunataka kuwa pamoja namna hiyo. Sababu hii ni wakati ule wa kusema no one should be left behind. Sisi sote tuungane tujenge nchi yetu. Mwisho nimalizie hii. Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika nchi yetu hapa, which I think nikiwa katika umma, like today I have to talk about it. We are suffering, and those of us who know and understand how government works, we are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. That is what's happening. Ama namna gani wananchi? That's what's happening. Hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema, walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House back na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Kwa sababu what do you do? Unafanya nini hapo?
I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President of already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya. Na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done in the education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that and alleviate the pain of our parents. I've been in that sector. Saa hii, the sector is confused because sasa wale ambao who are supposed to lead it don't know. Every day wakiamuka asubuhi is excuse. Ndio tunataka kusema sisi tunatafuta kazi vile mmesema, nyinyi ndio mnapea hiyo kazi, sisi tunaandika barua ya application, nyinyi ndio mtaisoma, nyinyi ndio interviewing panel, nyinyi ndio mko na kalamu ya kuandika watu hiyo kazi. Mimi naiomba, na kwa sababu ile mzee mzuri alisema gonga mlango, mimi nimekuja hata hapa Waithega leo kugonga mlango. Nagonga mlango tafadhali. I am knocking, I'm at the door. Mara mna gani mzee? Niko kwa mlango nagonga. Mkifungua niingie, ninawaahidi ile tulifanya education itakuwa tu something you won't even talk about. Tutafanya mara 10 ya ile, ensuring that our country is managed properly. Mambo inaenda mzuri. Jambo la pili ni mambo mmeona ya kupiga watu wahuni, biashara ya mtu mwingine pale Kisumu, wahuni wanatumwa huko. Sasa tutakuwa nchi ya wahuni jamani, eh? Eti sasa ukitaka biashara ya kados utaenda usanye wahuni uwalete, utafute makaratasi ingine uingie hapo. Sasa nani ataegeza nchi? Kwa sababu there is no rule of law. Ni wahuni tu, wale wako na nguvu ndio wanatumia nguvu kufanya vile wanataka. Tafadhali tuwache hiyo maneno. Mwisho kabisa, on the side of hope, I am very proud of our church leaders. I know that we always ask clergy to pray for us, lakini na sisi tuwaombee viongozi wetu wa kanisa. Tafadhali mtushikilie. Sermons like the one I've had here this morning should be preached across the country. Tuambiwe wananchi, educate our people. Honestly speaking, if the church in Kenya took a position like the one I've had here this morning across the board, we will not even have anything to worry about. We will have the changes we need, we'll streamline our country and we'll move forward. Kwa hivyo, church leaders, our hope is in you. Sisi tunawaangalia. Na vile nilisema, nyinyi ndio mko na nguvu kuliko sisi. Unajua sisi tunatafuta madaraka ya kupewa na binadamu. Nyinyi yenu ni ile mmewekewa mikono, mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Tafadhali mkiomba, muombee nchi yetu pia, na mtuombee kuwa we don't destroy our country na siasa mbaya ya shida na mambo kama hayo. Tukikaa pamoja kama chama Jubilee tuko na tutakuwa na candidates, na vile viongozi wamesema, wale candidate wataenda kwa wananchi, lakini wananchi ndio wako na jibu la mwisho. Na tukifanya hivyo, tunaambatana pamoja na wenzetu wote wa DCP, wa PNU, wa PLP, wa Wiper, tukiwa timu moja. Porojo namna hiyo ni kwa sababu ya uovu, wameogopa. Wakati ule wa kufungua sisi, once we get involved in a project, we appoint ourselves associate members of the project. So sasa sisi tuko pamoja, tuko familia yako, na unajua ukiwa bishop wewe umezoea kubeba watu.